Unafanya nini hapo usiku wote huu? Unafanya nini hapa?
Kumbe ni bubu.
Hawezi kuwa mwizi. Ondokeni.
Asanteni sana mabro.
Unasema? Kumbe unaongea?
Eh? Amka, amka, amka.
Twende nayo.
Amka, amka. Tangulia mbele huku, unashangaa nini? Pita huku.
Oa, nisifiki mbali, naisha hapa. Maana nimechoka toka umekuja wewe muda wote unautaka tu. Unipi hata pumzi. Nataka nikapumzike ndani.
Sawa, mimi acha niende.
Sawa, ila zingatia basi hicho nilichokuambia. Maana unajua huo ndo msamaha wako.
Sawa, nimekuelewa mpenzi wangu. Baadaye nitakuletea, usijali.
Poa.
Halo afande. Jambo jambo. Habari asubuhi. Sasa sisi ni askari jamii mtaa Tungini hapa. Ndiyo, jana katika doria tumefanikiwa kumkamata mtuhumiwa. Kwa hiyo tupo naye hapa. Nahisi ndo wale wezi wanaochana madirisha wale usiku. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba kama mkipita muje mumchukue. Sawa sawa. Kazi njema pia.
Kamanda, naomba nisikilize ndugu yangu. Mimi sio mwizi kabisa, na hata uwizi wenyewe kukata madirishani siujui kakaangu. Mimi mfanya biashara na kigenge changu kiko hapo mbele hapo. Nauza zangu karanga, biskuti, pipi, hapo mbele kamanda. Hata kama vipi tu nataka nikakuoneshe ndugu yangu. Mimi wizi wa kuchana madirishani siujui kabisa.
Taenda kuelezea kituoni.
Kituoni tena? Sasa kamanda, si bora wewe nisikilize hapa hapa ndugu yangu. Mimi wizi wa kuchana madirishani siujui kaka. Nilimsindikiza tu mpenzi wangu ule usiku basi ndugu yangu, ndio kilichoniponza mimi kaka. Nielewe mwanaume mwenzio ndugu yangu.
Ndio nakwambia utaenda kuelezea kituoni.
Ina maana mimi nakuuliza wewe unielewi au? Ah? Ina maana wewe siku hizi humu ndani huoshi vyombo, ufagii, ufui, yani wewe ukiamka kama mbuzi unatoka ukurudi unakuja kulala. Hivi wewe unajielewa kweli wewe?
Lakini dada, wewe kuna kitu gani ambacho ukifahamu?
Wewe unaona kuna kitu mimi nakifahamu hapa? Kama umepata kazi basi tuambie tujue kama wewe umepata kazi, tukutegemee uwe bosi wetu hapa nyumbani, tutakufulia, tutafanya kila kitu. Wewe unakuja tu unalala. Wewe si baba mwenye nyumba humu ndani?
Naifati amepotea dada, na hili unalifahamu fika.
Mimi nawezaje kukaa humu ndani ikiwa rafiki yangu kipenzi amepotea na isitoshe yule ni kipofu?
Hapo kwa Naifati ndio nilikuwa napataka hapo. Wewe si ulikuwa unaniona mimi chizi kila siku nikisema na wewe. Ni mara ngapi nimeongea kuhusu wewe na Naifati? Wewe si ulikuwa unaona mimi kaa chizi hapa naimba taarabu hadi Jakopa, si ndio eh?
Kama naogopa naogopa we, mimi siwaogopi.
Sawa dada, nenda. Ila tutaelewana ukirudi, mbwa mbishi yule.
Shikamoo.
Marahaba, vipi bibi wewe, mbona mapema?
Mama yangu bana. Leo siku ya michezo, masomo hata hamna, nikaamua tu nirudi zangu nyumbani.
Siku ya Jumanne kuna michezo mwanangu.
Kumbe leo Jumanne.
Ah, na hicho hapo mkononi nini?
Huu urembo tu mama.
Wewe si mwanafunzi wewe, wewe na urembo wapi na wapi? Ushafikia muda wa kuvaa urembo wewe? Yaani wewe unatoka hapa unaenda shule unaenda kuvaa urembo, si ndio?
Mama bwana, kila siku mnaninyanyasa mimi bwana.
Yaani nitakupiga wewe shetani wewe. Mimi naongea hapa una nidharau hivyo. Ngoja nije huko huko.
Happy. Happy. Wewe sasa hivi umekuwa jeuri, si ndio? Umekuwa na kiburi, mimi naweza kukuita unaikalia kimya. Mimi mtoto moto mapembe. Yaani unajua tayari umeshakuwa nywele zimeshakuota kila maeneo ya mwili wako, si ndio? Happy. Sasa sikiza nikwambie. Usije ukanipanda kichwani mimi. Nitakuja nikuvunje vunje, nitakuvunja.
Yaani kelele zote hizo unapiga kwa ajili ya Happy? Mume wangu, hizo kelele zote ambazo unapiga, majirani wote wanasikia. Alafu eti waje kujua eti unagombana na Happy na unavyotaja kabisa jina Happy, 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 haileti maana. Happy ni mtoto mdogo sana, hata kwenye kiganja hajai.
Yaani nimempa uhuru kumuonesha kwamba ninampenda. Kwa nataka kunipanda kichwani, yaani haiwezekani. Haiwezekani.
Mume wangu, hebu punguza pressure basi. Happy ni mtoto mdogo sana, hawezi kutuumiza sisi akili.
Sawa. Nimekuelewa mke wangu.
Nafurahi kwa kunielewa. Usije ukafa na pressure bure nikabaki mjane. Si unajua ninavyokupenda mume wangu. Haya, basi nyanyuka twende ndani. Twende bwana mume wangu.
Ndio. Lakini mpaka sasa hivi naona kama makubaliano yameenda wrong. Hayo sio makubaliano yetu tuliokubaliana. Sisi tulikubaliana tumkamate na tumlete sehemu husika. Masuala ya kumbana na kutoa hati, hayo sio kwetu sisi. Sisi tunachohitaji kwa sasa ni malipo yetu na sio vinginevyo. Okay, sawa.
Vipi kasemaje?
Amekuwa mgumu kwenye malipo.
Sasa tutakuwaje? Sema huyu ni binadamu, anahitajika kukula, kukunywa, tunabidi tumpatie vitu kama hivyo asije akatufia humu ndani. Sasa acha nikamchukulie chakula, narudi sasa hivi.
Acha mimi niende. Hakikisha unamchunga huyu, anakuwa salama. Nobody in, nobody out.
Wewe ni mwanamke mzuri sana. Sikia jambo moja. Mimi nimetokea kupenda sana.
Ila ukinikubali tafanya kila jambo kwa ajili yako. Nakupenda.
Unanipenda? Mwanaume anayependa anamnyanyasa hivi mwanamke? Mwanaume anayependa anafanyia hivi mwanamke? Chakula kwangu imekuwa tatizo, maji ya kunywa tu ambayo Mwenyezi Mungu ameyaweka umeshindwa kunipa, alafu unaniambia unanipenda. Hawezi ukawa unanipenda, hawezi ukawa unanipenda wanifanyia vitu kama hivi. Kwa hiyo haya ndo mapenzi eh? Haya ndo mapenzi.
Sawa. Mimi takutoa hapa, ila ukinikubalia jambo moja la kuishi na mimi pamoja.
Nakubaliana na wewe, nimekubaliana na wewe kwamba kweli unanipenda. Basi naomba unitoe hapa, naumia, nitoe hapa haraka.
Basi sawa, usijali.
Judi! Wa Judith! Malaya mkubwa wewe, toka nje huku. Hivi wewe binti, una shida gani na familia yetu wewe?
Na wewe nikuulize, hizo ndo salamu za kwenu asubuhi asubuhi bila kusalimia?
Hey, sina shida ya salamu. Ningekuwa hata kusalimia ningeshakusalimia. Nijibu swali langu, una shida gani na kaka yangu?
Kumbe shida ni kaka yako. Wewe unavyoona unaona mimi nina shida gani na kaka yako?
We binti, nisikilize nikwambie kitu. Kama hujafundwa, mimi nitakufunda. Naona unijui vizuri wewe. Sasa nisikilize nikwambie kwa makini. Naomba uachane na kakaangu. Uo mara yako upeleke huko, aya magonjwa yako upeleke huko. Sitaki uniharibie kakaangu, umenielewa?
Na mimi nakwambiaje? Sikia wewe mwandawazimu. Mimi kaka yako simuachi. Fanya unachojisikia na ufanye chochote, ila kaka yako mimi simuachi na nitakula hela zake mpaka mimi mwenyewe niseme basi. Wewe shida yako kubwa ni nini?
Hey. Ama kweli nimeamini wewe binti hujafundwa.
Na wewe uliofundwa, mfungie kaka yako ndani umridhishe ninavyomridhisha mimi. Kinachokuuma zaidi hapo kitu gani?
Wewe kunijibu mimi maneno hayo? Alafu eti ndio olewe na kakaangu. Labda nife. Yaani labda nife ndio wewe uolewe. Lakini mimi kama niko hai wewe uolewi. Yaani uingii kwenye nyumba yetu, mshenzi mkubwa wewe.
Sikiliza wewe malaya mchanga mchanga. Kwa jinsi nilivyomshika kaka yako, acha nimwambie auze iko kibanda chenu. Sijui wewe na huyo mzazi wako mtaenda kuishi wapi na kile kipara ambacho akiotagi nywele. Na kuhurumia sana wewe dada.
Wewe unajifanya mahalo kubu. Sasa jaribu kumshawishi kakangu auze kile kibanda unachokisema wewe. Tutakuja kuhamia hapa kwenu kwenye kibanda chako. Alafu usifanye unajua hapa. Mimi najua ya huko. Nitakufundisha.
Ukiona hivyo mimi mtamu, na ndio maana kaka yako abanduki hapa.
Una utamu gani mwanga mkubwa wewe?
Nipishe bwana wewe.
Sasa ukitaka kujua kitovu changu kimezikiwa wapi, jaribu kufanya ushenzi unataka kufanya.
Hebu toka.
Wewe. Wewe.
Wewe.
Hey, wewe unijui.
Hivi Judy, unatambua thamani yako kwa Maganga wewe? Maganga anakupenda tena anakujali sana. Sasa sijui hata unahangaika na nini? Unamng'ang'ania Mzugu. Mzugu atakupa nini rafiki yangu? Mzugu ni malaya. Tena malaya sana, sio kidogo. Afu ni mzuri. Acha kujidharau. Bora ukae na mtu ambaye anakujali na anaelewa thamani yako.
Sikia wewe nikwambie. Mimi kwenye moyo wangu huyo Maganga hayupo kabisa. Kwa sababu mimi nampenda sana Mzugu. Kwa huyo Maganga mimi pale nimefuata pesa tu na vitu vingine vidogo vidogo.
Kwa hiyo Maganga unamchuna, sio?
Eh.
Sasa wewe shoga yangu unakubali mwanaume ndo akusaliti kweli? Akati mwanamke sheria inatakiwa wewe ndo umsaliti, lakini sio wewe. Hizo dharau. Fiskali kama unasalitiwa tena kwenye UTI kwa watoto wadogo wachafu hawajui hata kuoga wananuka. Unanitibua wewe, unajua unanikata. Unanikata ndimu unajua. Na nahisi utakuwa umelogwa na yule mwenzio huyo mzungu unayemtaka ameathirika. Sijui unaelewa? Sasa akili kichwani kwako upo. Mimi naondoka.
Mwanangu Maganga, kila siku nakwambia, leo nimekuja kukutoa polisi jamii, ila kesho utakwenda jela. Ninaona unavyokuja, mwendo wako unauona. Unataka kwenda jela kwa mambo ya kijinga, kwa mambo ya kipumbavu, kisa mwanamke. Mwanamke mwenye haeleweki, kitoto kidogo, kijinga, kichafu, kina kila aina ya ujinga, lakini umekikumbatia. Nimeshakwambia yule mwanamke ni malaya, yule mwanamke ni mjinga, yule mwanamke ana kila aina ya uchafu, lakini mwanangu hutaki kunielewa.
Za saizi.
Salama. Karibu.
Asante. Shikamoo baba.
Marahaba.
Karibu sana dada.
Asante sana kaka. Najua unashangaa nimepajuaje hapa nyumbani kwako, lakini nilijaribu kwenda sehemu yako ya kazi mara kadhaa, sijakupata kabisa. Hivyo kuna mtu alinielekeza hapa nyumbani kwako ndo nimefika.
Pole sana dadangu. Ni kweli mimi pale sijafungua kwa sababu kuna matatizo kidogo yaliingiliana. Na vipi, bado mjafanikiwa kumpata?
Ndiyo, hatujampata, na ndio maana nimejaribu kuja hapa ili uweze kunisaidia.
Sasa nilikuwa naomba tujaribu kitu kimoja. Twende tukajaribu kumtafuta yule kijana ambaye nilimuona naye mara ya mwisho. Nahisi anaweza akatusaidia kujua wapi alipokuwa.
Sawa, itakuwa ni vizuri pia.
Ipokuwa sina uhakika sana ni wapi tutamkuta, ila tujaribu tu kutafuta kwenye maeneo ambayo kunapokaa sana wa vijana wanaopenda kutumia mambo yao haya.
Mpaka sasa hivi umeshatoka nje ya makubaliano, na sisi hatuwezi kufanya kazi ya kanisa. Kinachofuata sasa hivi yule binti sisi tunamwachia, alafu na kiasi cha pesa ulichokitoa kama advance imeshakula kwako.
Naona ndugu yangu sasa hivi umeanza kudili na Waarabu. Kubaka vipofu umeacha kabisa.
Dili na mambo yako haya hayakuhusu.
Sawa, acha nifuate kilichonileta. Tunamtafuta yule binti kipofu ambaye unataka kumbaka siku ile. Na bila shaka wewe utakuwa unajua yuko wapi.
Sifahamu chochote.
Alafu wewe si ndio mkaka ambaye nilikutana na wewe siku ile pale na nikakuuliza kuhusu huyo kipofu ukanijibu kwamba humfahamu? Si ndio wewe? Eh?
Kitu kimoja ndugu yangu, harufu ya uchafu uliooza haiwezi kudumu kwenye pua ya mwanadamu kwa sababu unakera sana. Chagua jambo moja katika haya mawili: kula ugali wa furaha uraiani au kwenda kula ugali wa tabu na shida na mateso jela.
Mbona kama unaniambia taarabu, alafu sio michongo yangu hiyo.
Taarabu eh? Basi tutakuimbia sana. Inavyoonekana wewe unahusika kwa 100%. Hivyo utawajibika kwenye hili.
Unajua wewe ni mtoto wa kiume, alafu napenda sana kuingia anga zangu. Jiangalie, utakuja kukuponza.
Fresh mwanetu. Haina shida.
Mjomba, nimekuita. Kuna jambo ambalo naliona liko sawa kwa upande wako. Juzi nimekuita pale ukanipita wima. Cha ajabu ukanitolea mafumbo kama unaongea na mke mwenzio. Lakini asubuhi nimekugongea kutaka kunifungulia na kuja kunisikiza nataka kusema nini. Hebu niambie una shida gani sasa hivi? Kipi kinakufanya uwe na kiburi kwangu?
Ni kweli anko, mimi siko sawa. Kwa sababu anko, huwezi kuongea na dalali unataka kuuza kiwanja cha kule bondeni aliyakuwa hujanishirikisha. Mimi nimekusikia kwa masikio yangu na nimekuona kwa macho yangu mawili. Na wewe umekuwa unanisaliti siku hizi anko.
Sikiliza nikwambie mjomba. Nilikwambia kwamba ninakupenda kuliko unavyofikiria. Na kaa ukijua mjomba, katika dunia hii hayupo kiumbe yoyote aliyeko hai mwenye mapenzi ya dhati na wewe zaidi yangu mimi. Na yote ninayofanya ni kwa ajili yako. Unatambua mjomba, wewe kisheria sio mrithi halali wa mali za marehemu shemeji. Japokuwa dada yangu alipambana ili kuhakikisha hizi mali zote zinapatikana. Lakini unatambua kabisa mali zote ameandikwa Naifat. Kwa mimi nilichoamua kukifanya ni kuanza kuhodhi kimoja kimoja. Ninauza uwanja, nitauza nyumba. Lengo ni kukuwekea akiba wewe, ili kinachopatikana na kuja kukukabidhi mjomba, kilichopatikana ni hiki. Ujue unafanya biashara gani. Mjomba, unatamani kuja kuishi maisha ya kimasikini?
Sawa mjomba, lakini ungetakiwa hata kunishirikisha kwa kila kitu unachokifanya, sio kuchukua maamuzi peke yako. Na ndio maana na mimi nabadilika.
Nilihofia uelewa wako, ila kuwa na imani na mimi. Mimi ndio baba kwako, ndio mama kwako. Unalitambua hilo. Asije mtu akakushika sikio. Hayupo mtu ambaye anaweza kupata uchungu pale ambapo unapoharibikiwa zaidi yangu mimi. Na ukizingatia mjomba, wewe ni mtoto wa kike, wanaweza kukuragaiраgai watu, mwisho wa siku tukafeli misheni yetu kabla tujafanikiwa. Trust me. Ila kuanzia kesho hapa tunahama.
Tunahama?
Yes.
Kwa nini tunahama haraka haraka hivyo mjomba?
Tunahama, tunahamia ile nyumba chini pale. Wale wapangaji nimewaondoa. Lakini hii nyumba ninaipangisha na mpangaji kashapatikana. Na ninafanya hivyo kwa maana kodi ya hii nyumba utakuwa unaikusanya wewe. Nyumba zima, na unatakiwa kuitunza hii pesa. Nadhani ndani ya miaka miwili mitatu tayari utakuwa una pesa nzuri mjomba ya kuanzisha mambo yako. Tukija tukaongezea na hiyo hela ya kuuza hicho kiwanja. Kwa hiyo mambo yatakuwa yako vizuri. Cha kufanya, tuliza akili.
Kama ni hivyo sawa, ila ukiwa unafanya mambo anko nishirikishe.
Sijawahi kufeli. Nilifeli mtihani wa form 4 tu. Lakini mipango ya maisha nisingeitwa makoko, kwa sababu najua watu wanapata tabu kuyapata makoko.
Nampeleka wapi huyo?
Nilikuwa nampeleka chooni.
Chooni? Chooni huku? Mbona pigo za kishamba eh? Mbona mambo ya ajabu wewe?
Sina lengo baya.
Sema sawa. Yule bi mkubwa amekuwa mgaigai sana kwenye malipo. Kwa ni sawa tu hata ukimwachia. Pita naye hivi ukamwachie mbele.
Oya, niambie shida yako bwana. Mimi na haraka nataka nikae kufungua kigenge changu.
Maganga, mpenzi wangu, naomba unisamehe sana, najua nimekukosea. Kumbuka mimi binadamu, kuna kipindi nakuwa nateleza. Naomba unisamehe mpenzi wangu.
Msamaha eh? Hivyo unafikiri msamaha unatolewa kwa mtu ambaye alifanya mambo kwa makusudi? Judy, umeniacha mimi usiku wa manane lile eneo peke yangu. Na ng'atwa na mbu. Kama ikutosha nachungulia kwenye madirisha ya watu na kuchunguza wapi ulipokwenda na kuja na kamatwa na sungusungu. Mimi nakwenda kulala polisi jamii mimi. Hivi mbona una huruma? Eh? Hivi ni kitu gani ambacho unachokitaka mimi sikupatii Judy? Nakubali muda mwingine najiziki vipesa vangu hivyo vidogo vidogo nakupatia wewe. Lakini bado thamani yangu ioni. Aya, niambie ulienda wapi? Nyumba ipi uliingia wewe? Sina kuuliza.
Usifanye hivyo mpenzi wangu. Mpenzi wangu, naomba unisamehe, najua kama nimekukosea. Ila usinifanyie hivyo, kumbuka nakupenda Maganga.
Nimekusamehe lakini unajua usirudie tena. Mimi nina wivu Judy, unajua. Usifanye hivyo.
Sawa, nimekuelewa. Lakini mpenzi wangu, nilikuwa na shida na 20,000.
20,000 hapa sina, ila na 15,000 vipi, inakutosha?
Asante. Asante sana mpenzi wangu. Nakupenda.
Nakupenda pia Judy.
Upofu wa moyo, upofu wa moyo, upofu wa moyo, upofu, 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 upofu. Wewe kijana wewe. Wewe kijana. Unampeleka wapi? Unamfahamu? Yaani mimi ninahangaika usiku kucha, panda teremka, kumbe wewe ndio umekaa na binti yangu, si ndio? Amekuwa mwanamke wa urithi, si ndio? Wewe Naifati, ulikuwa wapi siku zote hizi mimi nahangaika kutafuta wewe? Hivi kwa nini unionee huruma mimi? Sikiza kijana, kaa mbali na familia yangu. Nitakuja kufanyia kitu ambacho utajuta wewe na dunia nzima. Sasa mimi siogopi lolote. Mpumbavu wewe. Shenzi, hebu twende.
Karibu.
Asante.
Mbona ghafla?
Kwani kuna shida?
Hamna shida.
Basi sawa, mimi nimekuja kutimiza lile lengo langu ili mradi msamaha wangu upite vizuri.
Unajua wewe mwanamke mzuri sana. Lakini si mzuri tu wa sura, mpaka roho, mpaka umbo, lakini si umbo, mpaka muonekano wako. Na hiko ndio kitu ambacho nachofanya mimi ni enjoy.
Nashukuru kwa sifa zako, ila sifanyi haya kwa hizo sifa ambazo wanisifia. Nafanya haya kwa ajili ya upendo tu. Nakupenda sana mzungu.
Yaani sio kwamba tu wewe unanipenda mimi, ila tunapendana. Sote tunapendana. Mimi nakupenda wewe na wewe unanipenda. Yaani hapa kwa chawi 11 tu nikatungue suruali ya juu. Sio swala. Yaani najua naipata wapi. Lazima nikachukue jeans. Unajua mimi mzee wa kadeti. Na kadeti pale nimeiona 25 hainihusu. Ila mama mtu, kuna kitu mimi nimesahau kukwambia. Unajua humu mwezi huu kodi inaisha. Alafu wewe unajua mwenyewe jinsi nilivyo sasa hivi, mimi sina kitu. Sijui unanisaidiaje juu ya hili.
Sawa, nimekuelewa. Ila siwezi kukuahidi moja kwa moja kuwa nitakuletea. Ila ngoja nikupambanie, nikiipata nitakuletea pia ulipe.
Sawa, ila jitahidi basi. Yaani mimi unavyoniona hapa sielewi. Tena mpaka sielewi tena. Chuma dala mfukoni sina. Sina pa kupata hela zaidi ya kwako wewe, na wewe ndio nakutegemea.
Usijali, maza lilo swala umeniambia mimi. Wewe tulia, niachie. Najua nitapambanaje.
Hapo ndo nakupendea. Yaani hapo ndo sibanduki. Yaani mimi hapa hata kama unichukue na misumari nitoboe toboe hivi to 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 to, unaambia unampenda naye nasema nampenda juu.
Wewe Sogodo, hivyo una ushetani gani ndani yako wewe?
Kwa unavyoniona unaniona nina ushetani gani?
Yaani ushetani naona ndani yako wewe, hata wewe shetani mwenyewe hawezi kufanya matendo kama unafanya wewe. Hivi ndio nini kumchukua kakaangu kumlaza nje mpaka anakuja kukamata na sungusungu, maana yake ni?
Huyo kakako si anajifanya na mapenzi ya kitanga, na nataka nimnyooshe ili siku nyingine asirudie tena akiniona barabarani.
Wewe binti wewe. Wewe unijui vizuri wewe. Unijui vizuri wewe, si ndio eh? Sasa unajifanya malaya. Unajifanya kucheza na akili za watu, si ndio? Nitakuonyesha. Cheki nywele zake zilivyompaka kama wa masika vile.
Yaani hapo bado hujasema. Mpaka useme na utasema tu.
Eti najiita malaya hata kujitunza uwezi. Sibao kalime huko kwenu.
Yale ya punda mateke, dele teseke, teteze simu upofu wa moyo.
Nimekuita hapa kwa jambo moja tu. Ongea na dada yako. Habari za kuja ananipandishia mimi sauti na kunichamba bila sababu za msingi sitaki. Sawa? Na kama mnatakana simmalizane wenyewe huko kwenu, ni mpaka mje mnipigizie makelele.
Mbona kama unanitokana sasa? Unachonieleza ni kitu ambacho mimi sikielewi. Hebu niambie shida iko wapi?
Shida ni dada yako. Kwani dada yako ana shida gani na mimi? Kila anapokutana na mimi ni lazima anichambe. Alafu sikia Maganga, hali hiyo mwili wangu haujui chochote kile. Dada yako anaanza kunisemanga semanga bila sababu za msingi. Je, ndio ushaujua mwili wangu na nimefika kwenu? Nitaishi kwa amani kweli mimi?
Judy, naomba nikuombe samahani kwenye hili. Na ni kweli atakuwa dada yangu amekukosea wewe, lakini naomba msamaha kwa ajili yake. Na isifikie basi hatua ya kupiga makelele kiasi hicho mpaka majirani wakasikia. Unafikiri mimi wananionaje?
Kwa kuwa yeye akija hapa kwangu anakujaga kistaarabu, si ndio? Sasa nakwambiaje, kama kuna kitu anachokitaka naomba uende ukampe umridhishe roho yake itulie.
Nimekuelewa tayari na nitaongea naye ili jambo liliweze kuwa sawa. Alafu kitu kingine, yule ni wifi yako kwa hiyo kupiga makelele kwake ni kawaida, na namjua dada yangu ana mdomo sana, na nikuahidi hili jambo halitojirudia tena kwako. Mimi natoka basi.
Changamsha miguu yako, unasubiria nini sasa hapa?
Umekasirika?
Sijakasirika.
Upofu wa moyo, upofu wa moyo.
Hata wewe udugu wangu unaniambia mimi wewe.
Sijakwambia kwa ubaya anti, maana zinatoa harufu mpaka na bana pua.
Kistaajabu ya Musa utaona Firauni. Haya anko, shida yako umeitolea wapi?
Sasa wewe unaenda wapi? Wewe sinakuuliza.
Natoka mara moja, narudi sasa hivi.
Hebu niambie ulikuwa wapi siku zote hizi? Naongea na wewe. Ulikuwa wapi? Ulikuwa unafanya nini? Yaani wewe kutusumbua sisi tunakaa tunahangaika kusaka mtu mzima. Sinaongea na wewe, kwani umekuwa bubu? Eh?
Wewe si anko anakuuliza.
Nakuuliza wewe umekuwa bubu? Sinaongea na wewe. Sasa sikia, nitakuchana haya mashavu yamekaa kama vitumbua. Niambie ulikuwa wapi? Kwa bahati nzuri haya ni makazi mapya. Sio kule kuzoea kufungua mageti na kuondoka. Sasa hapa ni mwendo wa msoto msoto na wewe. Sio umenielewa? Haya, niambie yule ulikuwa naye nani?
Alikuwa na mtu.
Anko, nimemkuta na kama mwanaume hata hakaeleweki, hakana mbele wala nyuma.
Ama kweli kipofu hatari. Hapo uoni unavyowachanganya. Ungekuwa unaona wewe.
Natamani ningefumba macho hata nione nayopitia magumu, so kama napenda viatu vyangu kivivaa, kamwe utembei, Muumba ndo anajua.
Sizonje. Sizonje. Hivi. Sizonje. Mbona kama tuna ugomvi? Shida nini?
Nikuulize wewe, shida ni nini la kunisimamisha hapa?
Mimi sina shida, ndio maana nimekusimamisha. Wewe ni mtu nakufahamu. Huwezi ukanipita tu hivi hivi bila salamu.
Oh, shida ni salama. Basi nipo mzima.
Sizonje. Najua una hasira na mimi. Inawezekana pengine ukawa unanichukia sana. Lakini mimi ni mwanaume ambaye nina hisia na wewe. Ona, lini utakuja nyumbani tena? Nimekumisi.
Hivi kwani nyinyi wanaume mpoje? Nakuuliza wewe Muina, mnatuchukulia sisi wanawake?
Sijui wanaume wengine huwa wanawachukulia vipi wanawake. Lakini Mimi wewe nakuchukulia kama mwanamke wa pekee sana, mwanamke ambaye nakupenda na nina hisia na wewe. Unaonaje?
Hivi yale yote ulionifanyia bado haitoshi? Unataka tena? Hujalizika eh? Na kuuliza hujalizika? Kuanzia leo iwe mwanzo wako na mwisho wako. Utakaponiona sehemu yoyote usije ukanisimamisha, na ikiwezekana unione kama kituo cha polisi.
Sizonje.
Niache.
Sasa ndo mmefanya nini? Eh? Wakati tulikubaliana vizuri kabisa.
Acha kubweka wewe, wakati wewe mwenyewe ndio ulitoka nje ya makubaliano. Alafu sisi hatuwezi kufanya kazi ya pesa nusu nusu, na ndio maana tukamwachia.
Lakini si niliwaambia msubiri na nitawamalizia pesa yenu. Mlichokifanya mmefanya kitu gani? Mnajifanya mmenizidi akili eh? Ah, ngoja tuone. Nitajua mimi nini cha kufanya.
Sawa, fanya chochote unachotaka.
Sawa.
Unajua mpaka nimefikiria hatua kupata ile dili, ni wazi kwamba nimekuamini. Nina imani utaiweza kuifanya hii kazi. Lakini licha kwamba nakuamini, bado nahitaji unithibitishie mwenyewe kwamba je, utaiweza au nimtafute mtu mwingine.
Yaani kama ulivyosema mwanzo kwamba umeniamini na ndio maana ukaniletea hilo dili. Mimi ninachokiangalia ni pesa tu mezani. Kama pesa ipo mimi napiga dili yoyote bro, sichagui kazi.
Basi vizuri sana.
Oya, nakuaje mwanangu?
Fresh vipi?
Naomba tuongee mara moja.
Unataka kumwambia nini?
Si watoto wa kiume, kuna jambo tunataka nijadili naye. Oya, unaitwa nani mwanangu?
Naitwa Nibra.
Unakaa wapi?
Mbona maswali mengi hivyo?
Ah, nimekuuliza unakaa wapi nijibu.
Mimi nakaa mtaa nyuma.
Unaishi na nani kwenu?
Na bibi yangu.
Bibi yako? Bibi yako uchawi anaweza?
Hawezi.
Sikia mwanangu, mimi ni mchawi mmoja mbaya sana. Alafu nikiamua kumpoteza mtu hata kaburi lake haijulikani niko wapi. Achana na yule demu wangu, nitakuja nikupoteze kifo kimoja kibaya sana. Sio, umenielewa?
Nibra anakuambia nini huyo?
Eti huyu hapa anasema bibi yake mchawi ataniroga eti.
Afu mwanangu, tunaongea watoto wa kiume, unaacha kukaza, unaropoka nini?
Sasa wewe umesema mchawi, mimi utegemea nitafanya nini? Nasema ukweli, wewe si mchawi wewe. Eti huyu hapa anasema bibi yake mchawi ataniua eti.
Hivi una matatizo gani na mimi? Na kwa nini unapenda kuniingilia kwenye mishemishe zangu lakini? Anaomba uende.
Lakini unajua
Changamka, nenda.
Wako uniroge wewe.
Wewe vipi? Mbona unalia?
Hapana dada, mimi silii.
Uliwe kati machozi haya nayaona?
Hamna dada, mimi silii.
Epi! Epi! Epi!
Nini bwana wewe unaitaita? Haya, sema shida yako nini? Shida nini? Watu tunashindwa kutumia wifi yako vizuri. Epi, epi, haya sema shida yako.
Epi, unajua kabisa fimbo ndo macho yangu, na sasa hivi sina kwa sababu ilipotea. Naomba nisaidie tafadhali.
Hivi ulisikia mimi shirika la msaada uko ulipoenda kudanguka kwa nusu pewe? Oh, naomba fimbo nafanya nyenye nyenye nyenye. Sikiliza nikwambie, adui adui tu. Sikia, naingia ndani, naingia live. Sitaki mambo ya kunisumbua sumbua. Liangalie kwanza.
Anti yangu, nini shida?
Anti, mimi sasa hivi sina fimbo, fimbo yangu imepotea. Nilikuwa namuomba Epi fimbo kwa ajili ya kutembelea.
Naelewa anti yangu. Sasa hiyo ndo tatizo? Hilo sio tatizo, nisubirie. Sawa, nakuletea.
Ninayopitia magumu, langu jua yangu mvua.
Anti yangu, wakati mwingine unapopata shida, we niambie tu, mimi nitakusaidia. Sawa? Na usiwe unalialia kiasi hicho. Mimi unajua najisikia huzuni. Sawa, twende ndani.
Maganga, vipi, mbona unapita hivi bila kusalimiana? Nini shida ndugu yangu?
Ndugu yangu Mchina, wewe acha tu. Nilikuwa siamini kabisa kama mapenzi yanaumiza, lakini nimeamini ndugu yangu, mapenzi kweli yanaumiza kaka.
Sijakuelewa, unamaanisha nini?
Ndugu yangu, kuna binti nilimpa usambaratishe moyo wangu, lakini ninapoona sasa hivi anaogaragaza kabisa.
Yaani bado sijakupata vizuri.
Mchina, wewe unajua mimi na mahusiano ya kimapenzi na Judy?
Ndio nafahamu.
Nimemfuma Judy yuko na mwanaume mwingine kwenye kona hapo. Nimemuuliza tu kwa ustaarabu, huyu nani?
Lakini ndugu yangu alivyonijibu kanifukuza kama mtoto mdogo ndugu yangu.
Maganga, hivi una akili timamu kweli? Yaani umri huo ni wa kulilia mapenzi? Mimi nikajua labda umeagiza mzigo China, labda umekula hasara. Kumbe ni mapenzi. Hivi huu muda unaowekeza kwenye mapenzi ungekuwa umewekeza kwenye maendeleo, hivi unadhani saizi ungekuwa na hatua gani kimaisha?
Ah, maendeleo ya kimaisha. Sasa mimi maendeleo yangu yapo kwenye mapenzi, nampenda Judy.
Basi naye Judy anampenda mtu mwingine uliyemkuta naye kwenye kona. Vipi, unaisikiaje moyoni mwako?
Unajua wewe ndiyo moja kati ya wale visabina ambao wakiona watu wanapendana sana kwenye mapenzi yao wako lazi kuwaachanisha. Kwa sababu umenisimamisha hapa, nimejua una neno la maana la kuniambia ambalo litaweza kusaidia mapenzi yangu. Mwisho wa siku kumbe nao unanieleza utumbo mtupu. Mchina, penzi langu bado jipya, naomba uliache.
Naomba unisamehe sana kwa kuzoea kuingia motoni. Yawezekana unapapenda sana. Ila hiyo kazi yako ni nzuri sana, itakupa maendeleo. Ila kwa muonekano naona kama penzi limevuja.
Mchina, narudia tena kukwambia, penzi langu jipya, naomba uniache, na sina mpango kabisa wa kuanzisha penzi lingine. Umenielewa? Eh? Hey.
Hauelekei huku ndugu yangu, ulikuwa unaelekea huku. Ah! Inawezekana kweli umevurugwa kweli ndugu yangu.
Natamani ningefumba macho hata nione nayopitia magumu, so kama napenda viatu vyangu kivivaa, kamwe utembei, Muumba ndo anajua ninayopitia magumu, langu jua yangu mvua. Natamani ningefumba macho hata nione nayopitia magumu, so kama napenda viatu vyangu kivivaa, kamwe utembei, Muumba ndo anajua ninayopitia magumu, langu jua yangu mvua.
Anti yangu, inuka kwanza. Anti yangu, si unataka kutoka nje? Nitakusaidia. Sawa? Acha kulia. Twende, twende ukapumzike.
Upofu, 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 upofu.
Vipi tena?
Hamna kitu baba, mimi nipo sawa tu.
Unasema hakuna tatizo, naona machozi yanatoka.
Mbona niko sawa tu mzee, haina shida. Niko sawa tu.
Baba Judy, baba. Judy ananitesa. Nimemfumania na mwanaume mwingine, namuuliza vizuri tu ananifukuza mimi kama mbwa.
Wewe ni mjinga sana mwanangu. Huna akili hata moja. Unalia kisa mapenzi. Mapenzi yanakuumiza. Yanakupeleka lesi. Alafu kwa nini akabinda yanakupeleka peleka mwanangu? Umekuwa kama kimbwa koko. Hakibweki. Lazima ubweki kama mwanaume. Na hapo tu umemfuma kichochoroni. Bado mengine makubwa anakuja. Umekosa kuwa kipofu wa macho, unakuwa kipofu wa moyo. Mjinga wewe. Toka hapo. Cha kichefuchefu mimi hapo.
Wewe naifuata.
Abe.
Wewe ndio umetoka chooni?
Ndio anko.
Kwa hiyo ukienda kukojoa unakojoa kama mbuzi, unasambaza tu mkojo kama vile unamwagilia mchicha, si ndio?
Hapana anko.
Hapana nini? Wakati mimi nimetoka chooni huko kuna nuka vya hatari. Unakojoa mkojo unatoa harufu afu unakojoa tu ovyo ovyo. Wewe unaishi ndani una house girl.
Lakini anko.
Kwanza nani amekupa kibali cha kuniita mimi anko? Hiyo ruhusa umeitoa wapi? Kwa hiyo na huo upofu wako unashindwa kujua shimo la choo liko wapi? Mbona kwenye umalaya unaenda?
Anko, mimi sio malaya.
Wewe sio malaya. Kwa hiyo ndani umekuwa una house girl, una house boy kufanyia usafi, si ndio? Sasa sikiliza nikwambie. Leo unaenda kupadeki kwa ulimi. Mbavu. Haya, simama. Simama. Simama nakwambia.
Hivi kwa nini kila siku unapenda kulumbana na dada yako?
Baba, mimi silumbani na dada yangu. Ila dada yangu ndo anapenda kulumbana na mimi. Halima ananikosea sana mimi. Kwa nini aniheshimu mimi kama mkubwa kwake? Anapenda sana kuingilia kwenye mipango yangu. Leo hii anatoka hapa anaenda kugombana na yule mwanamke kule. Nini ambacho kinachompeleka kule? Mimi mbona namkuta na bibwana vyake vichochoroni na sijawahi kumuingilia hata mara moja.
Hata kama dada yako ana haki ya kukushauri, dada yako ana haki ya kukwambia. Kwa unalumbana dada kisa kile mwanamke kile.
Baba, kama sababu mimi ni kuishi humu ndani, niambieni tu nitoke nikapange chumba changu. Kwa sababu naona kabisa sina uhuru na mambo yangu. Nikiwa kazini shida, nikirudi nyumbani shida, kwenye mapenzi yangu ndo kabisa shida kabisa.
Nenda ukapange, na kuhakikishia hata ile genge lako lote ile mwanamke atalifilisi.
Sasa mbona baba unaleta habari za msiba kwenye furaha tena? Habari za kufilisiana hapa zimeanzia wapi sasa?
Sio mikosi, mimi ni baba yako. Sipendi mwanangu upotee kama sarafu kwenye mchanga. Nimeshakwambia wewe ndo simba wa familia hii. Nikiwa sipo unasimama kama kichwa cha familia. Ila wewe tu yule mwanamke yule mfupi kama mtungi wa gesi ndio anakuchanganya na atakulipukia ndani.
Hata kama baba nyinyi mnanionea sana mimi. Aya basi kwa nini hapa isije katokea hata siku moja wewe ukaongea kuhusu Halima? Lakini kila siku ni mimi tu. Mimi bwana hapa mimi kwenu mimi nitahama. Niende tu nikakae kwenye maisha yangu kiukweli.
Mambo zenu?
Poa tu, vipi?
Safi.
Wewe kutofuata nini huko? Bado nitaibu mbele mwanangu. Nenda nikukute tunapokutana. Nenda nikukute kule tunapokutana.
Samahani.
Bila samani.
Pepe ni mwanamke mwenzangu najua. Alafu pia ni msichana mwenzangu. Kuna jambo nataka nikuulize, ila si kwa ubaya. Vipi kuhusu Naifati? Nimempata?
Wewe tena bibi huruma. Tena nikikuita bibi nakosea, dada mahuruma. Si ndo namfundisha mwenzio umalaya? Haoni lakini kutwa kucha kudanga. Si ndo namfundisha? Kakutwa huko kwa bwana zake. Karudishwa nyumbani amechoka, amechafuka, ananuka jasho hatari. Una kingine?
Nilikuwa nataka nijue tu anapatikana. Na vipi kuhusu kaka yako? Maana najaribu kumtafuta kwenye simu simpati. Epi, si unajua jinsi gani ninavyompenda kaka yako.
Ha. Kuzunguka kote huko kwa nataka kumuulizia kakaangu. Sikiliza nikwambie, kakaangu harudi leo wala kesho, humpati kwenye simu wala kwenye mtandao. Upo huko kashapata goma lingine mzuri zaidi yako, kwako afuate nini? Alafu wewe wakati mwingine ukiniona nipite kama hunijui, alafu ukinisimamisha wakati mwingine nitakujazia nzi mtaa mzima utanuka wewe. Mwangalie kwanza chefu.
Sijui nani anitete, moyo mpweke, upofu kwa moyoni, yale ya punda mateke, dile teseke, tetezi simuoni. Upofu wa moyo, upofu wa moyo, upofu wa moyo, upofu wa moyo, upofu, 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 upofu.
Sara, kwa nini usimuelewa? Mara ngapi nimekuambia usije nyumbani bila taarifa?
Mimi najua, lakini mimi nimeshindwa kuzuia hisia zangu kwako. Mimi nimekumisi.
Hata kama unajua mimi nakaa na watoto wenyewe wakubwa. Hivi nafikiri akijua mimi na wewe ni wapenzi, itakuwa ni aibu. Isitoshe ni mwanafunzi.
Baby sawa, lakini mimi najikuta nautaka muda wote.
Naomba usirudie tena kufanya hivyo. Sara. Sara.
Kumbe ndo tabia yenu eh? Sasa ngoja. Na wafuata huko huko.
Haya mazingira sio rafiki. Tafute sehemu salama. Alafu tusitoki wote. Atoke mmoja mmoja.
Kuna mtu anakusubiri hapo nje. Na yeye ndio atakusaidia kupata mshahara. Kuwa makini.
Asante.
Anakuja baby. Wewe una wasiwasi gani? Hamna. Acha wivu, hapa mimi niko mwenyewe. Sawa, nitakuletea. Sawa. Hata mimi nimekumisi pia. Yeah. Nakupenda na mimi. Sawa. Nisikize basi. Kwani unachukuliaje? Hamna bwana. Haipo kama hivyo. Je, hapo unasikia? Unasikia sasa? We love, unafanya nini tena?
Sasa ndio umefanya nini? Mbona muda wote uko hapa? Ina maana ukumuona akitoka?
Madam, nilikuwa naongea na simu hapa namsubiria tu atoke.
Mbona ametoka muda mrefu? Yaani vijana wa siku hizi mmekalia mapenzi tu, mkipewa kazi ya mwezi hata kuzingatia.
Madam, samahani sana, lakini sikiliza basi. Acha nifuatilie mara moja.
Aya, mfuate sasa. Ameshaniharibia mipango yangu.
We? Ishia hapo hapo. Sijafuata penzi hapa, nimefuata pesa. Sijui unanielewa? Toa hiyo pesa niende.
Hata kama mazonge, lakini mimi si mpenzi wako. Mimi nina haki ya kufanya lolote katika mwili wako.
Mimi si mpenzi wangu, una haki ya kufanya chochote kwangu. Najua mpenzi wewe. Mpenzi pensi. Nigaie hela mimi nijichenge hapa.
Sawa, mimi pesa nakupa. Kuja kuchukua pesa, lakini mimi na uhitaji na mapenzi, ili niseme kweli. Yaani mimi nina hisia na wewe. Sasa siwezi kukaa hivi, labda nakaa kama na dada yangu, hicho kitu kinakuwa kigumu sana.
Mimi si ndo nilokucheki kwamba nataka kuja kuchukua pesa. Ungekuwa umenicheki wewe sawa, lakini nimekucheki mimi. Achana masuala ya mapenzi hapa. Nishapata pesa inatosha.
Unaninyanyasa lakini.
Ha! Unajua kunyanyaswa wewe? Wananyanyasa hapo huko yatima. Wananyimwa vyakula na mama zao wa kambo. Huku wanachomwa na maji ya moto na kunyanyasa.
Lakini naomba basi nifikiria karibia mara mbili. Mimi si unajua, yani natamani ukaribu wako. Nani?
Judith.